أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. يقول الله تبارك وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أيها المشايخ العظام والطلبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa katika sherehe, tukiwa katika idi kubwa kuliko idi zote duniani, nayo ni kumbukumbu kwa siku ya leo mwezi 27 Rajab. Muarrikhun wanatuambia kuna minasaba mikuu miwili. Munasaba wa kwanza ambao ndio idi ni munasaba wa mabath, na munasaba wa pili ni munasaba wa al-Isra wal Miiraj. Mabath ni nini? Kumbukumbu ya mabath. Mabath ni siku huwa yaumu wiladati al-Islam, ndiyo siku Uislamu umezaliwa. Ni siku ambayo Bwana Mtume amekalifishwa aweze kutangaza utume wake. Ni siku ambayo Bwana Mtume ameambiwa na Mwenyezi Mungu, liyukhrijan nasa minadh-dhulumati ila an-nur. Ni siku Bwana Mtume ametangaziwa jukumu la kuwaondoa watu kutoka kwenye giza na kuwaleta kwenye nuru. Siku hii imetokea mwezi 27 Rajab, siku ambayo Bwana Mtume alikuwa akisubiri kwa hamu, kwani Bwana Mtume alikuwa anajua yeye ni mtume kabla ya kutangazwa kuwa ni mtume. Kwa hiyo alikuwa anasubiri kufikisha miaka 40 ili aweze kutangazwa na apewe jukumu rasmi la kutangaza utume wake. Wanasema Ahlul Bait wakinukuu kutoka Bwana Mtume akisema, Bwana Mtume alikuwa ni mtume kabla an yakhluqa Allahu al-khalaiq, kabla ya kuumbwa viumbe vyote tayari Bwana Mtume alishakuwa ni mtume. Ndio maana anasema awwal ma khalaqa Allahu nuri, kitu cha kwanza kabisa kuumbwa na Mwenyezi Mungu kilikuwa ni nuru ya Bwana Mtume. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa ni mtume kabla ya kuumbwa viumbe vyote, na alipozaliwa alikuwa akijua yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini akisubiri siku ya kutangazwa rasmi kuwatangazia watu kuwa yeye ni mtume. Na sio kwamba Bwana Mtume alikuwa hajui yeye ni mtume. Bwana Mtume alikuwa anajua yeye ni mtume, na ndiyo maana Mitume waliotangulia Musa wa Isa waliobashiria watu wao kwa kuwa kuna mtume wa mwisho atakuja. Mayahudi walio Madina walikuwa wakisubiria ujio wa mtume. Abu Talib alikuwa anajua kuna mtume anakuja. Wakina Abu Lahab, wakina Abu Jahal, wakina Abu Sufyan, wote walikuwa wanajua kuna mtume anakuja. Akthar min dhalika Buhaira, Waraka bin Naufal walikuwa wanajua kuna mtume. Buhaira kwenye safari aliyosafiri bwana mtume na baba yake mdogo Abu Talib kwenda Shamu kibiashara, Buhaira alimwambia Abu Talib amrudishe yule, kwani huyu tunamuona ni kiumbe wa ajabu, huenda akawa na jambo adhimu. Buhaira anajua huyu ni mtume, wakina Abu Lahab wakijua huyu ni mtume, wakina Abu Sufyan, mpaka inasemekana Abu Sufyan alikuwa anatamani angelikuwa yeye ndiyo mtume. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunasema haiwezekani hao wote wao wanajua ya kwamba kuna mtume alafu Mtume Muhammad asijijue yeye ni mtume. Kwa hiyo sahihi tunasema bwana mtume alikuwa anajua yeye ni mtume na alikuwa anaisubiria hii siku ya kutangazwa aweze kuwatangazia watu tayari yeye ni mtume. Hilo ni tukio la kwanza tunalolipata kwenye siku ya leo. Tukio la pili ni tukio la al-Isra wal Mi'raj. Subhana alladhi asra bi'abdihi. Safari al-Isra na Mi'raj ni safari aliyotembea bwana mtume kwa muda wa masaa ya usiku. Safari hiyo bwana mtume alitoka kutoka Makka kwenda Palestine. Masafa kutoka Makka mpaka Palestine kwa kipindi kile yalikuwa unasafiri kwa muda wa miezi miwili, lakini bwana mtume alisafiri kwa muda wa lisali moja. Safari ya bwana mtume, jinsi walivyotuambia muarrikhun, ilianza nyumbani kwa Ummu Hani binti Abi Talib. Usiku ule bwana mtume alilala yeye pamoja na babake mdogo Hamza pamoja na Jafar na Ali bin Abi Talib. Ilipokaribia alfajiri, Jibrail alifika, alishuka pale alipokuwa amelala bwana mtume na kumwamsha bwana mtume, kisha kutoka naye. Walipotoka wakaanza safari moja kwa moja kuelekea Palestine, Masjid al-Aqsa. Walipofika Palestine, bwana mtume alikuta mitume wote wamefufuliwa wako pale Palestine. Jibrail akatangulia na kuadhini kisha kukimu. Baada ya kukimu, mitume waliopo hawajui ni nani imamu, nani atawaswalisha. Jibrail akamchukua bwana mtume na kumtanguliza bwana mtume, akaweza kuwaswalisha mitume wote katika Masjid al-Aqsa. Baada ya kumalizika kwa swala kwenye Masjid al-Aqsa, ikawa imeisha safari ya al-Isra. Ikaanza safari ya pili, tukihesabu kwa maana Isra ni kutoka Makka kwenda Palestini. Baada ya hapo likaanza tukio la pili, nalo ni tukio la Al-Mi'raj. Baada ya kumalizika swala kwenye Masjid al-Aqsa, bwana mtume alianza safari ya Al-Mi'raj. Mi'raj ni kupanda kwenda mbinguni. Bwana mtume alipanda mbingu zote saba mpaka kufika kwenye Sidratul Muntaha. Wanahistoria wakijaribu kunukuu tukio hili wakieleza ya kwamba Jibrail alimchukua Bwana Mtume na kuanza naye safari, fasada mahu ila samail awwal. Alipofika kwenye samail awwal, Jibrail akaomba afunguliwe. Wale malaika wanaomiliki wanaoishi kwenye samail awwal wakamuuliza, man anta? Akasema mimi ni Jibrail. Na huyu ulioko naye ni nani? Wakasema huyu ni Muhammad. Fi baadhi riwayat zinasema wakauliza, awakad bu'itha Muhammad? Muhammad tayari ashatangazwa kuwa ni mtume? Jibrail wakajibu ndiyo. Wakafunguliwa mlango akaweza kuingia Jibrail pamoja na bwana mtume fi samail awwal. Kwenye samail awwal bwana mtume aliweza kukutana na Nabiullahi Adam, akamsalimia Nabiullahi Adam, akawa amemkaribisha Nabiullahi Muhammad. Baada ya kumkaribisha bwana mtume akawa amemwombea msamaha, na yeye Adam akamwombea msamaha bwana mtume, malaika wakiwa wanamshangaa na kumwangalia Mtume Muhammad. Baada ya hapo, fasala bihi ila samail athani, akaendelea na safari kwenda kwenye mbingu ya pili. Walikofika mbingu ya pili, hivyo hivyo Jibrail akawa ameomba kuingia. Wakamuuliza, wewe ni nani? Wale malaika wanaishi kwenye mbingu ya pili wakimwambia, mimi ni Jibrail. Uko na nani? Niko na Muhammad. Akaingia kwenye mbingu ya pili. Alipoingia kwenye mbingu ya pili, aliweza kukutana na mtume wa Mwenyezi Mungu Nabiullah Isa alayhi salam. Nabiullah Isa akamkaribisha bwana mtume, wakasalimiana, akamtakia msamaha pia na Nabiullah Isa akamtakia msamaha bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari ikaendelea kwenda mbingu ya tatu, hivyo hivyo Jibraili akawa ameomba, wakaingia kwenye mbingu ya tatu. Walipoingia mbingu ya tatu, Nabiullahi Muhammad akawa amekutana na mtume wa Mwenyezi Mungu Yusuf alayhi salam. Yusuf alayhi salam akamkaribisha bwana mtume Muhammad, bwana mtume wakaweza kusalimiana, akamtakia msamaha, naye Yusuf akamtakia msamaha pia bwana mtume. Akatoka kwenye mbingu ya tatu na kuelekea mbingu ya nne. Kufika mbingu ya nne akawa ameruhusiwa kuingia pia kwenye mbingu ya nne, akawa amekutana na mtume wa Mwenyezi Mungu Idris alayhi salam. Baada ya kukutana na Idris, akamkaribisha Idrisa, akaweza kusalimiana na kumtakia msamaha pia Idris kumtakia msamaha bwana mtume. Kisha wakatoka na kuelekea mbingu ya tano. Walipofika mbingu ya tano, wakakutana na mtume wa Mwenyezi Mungu Harun ibn Imran alayhi salam. Nabiullahi Harun akamkaribisha bwana mtume kwenye mbingu ya tano, wakasalimiana kisha kumtakia msamaha. Bwana mtume akatoka na Jibrail kuelekea mbingu ya sita. Alikofika mbingu ya sita akakutana na mtume wa Mwenyezi Mungu Musa alayhi salam. Musa alayhi salam akamkaribisha bwana mtume, kisha bwana mtume akamwombea msamaha na Musa alayhi salam naye akamwombea msamaha. Bwana mtume akaendelea na safari yake kuelekea mbingu ya saba. Alipofika mbingu ya saba akakutana na malaika walio wengi sana. Baada ya malaika akaweza kumuona mtume wa Mwenyezi Mungu Al-Khalil Ibrahim alayhi salam. Kwa Ibrahim akamkaribisha bwana mtume kwenye mbingu ya saba, akaweza kusalimiana naye na kumtakia msamaha, naye Ibrahim akamtakia msamaha bwana mtume. Kisha bwana mtume akaendelea ila Sidratul Muntaha.
Sidratul Muntaha ni sehemu ambayo iko juu ya mbingu saba. Walipofika Bwana Mtume na Jibrail fi Sidratul Muntaha, Bwana Mtume akaendelea na safari. Safari hiyo Jibrail akawa amefikia mwisho, hana uwezo wa kuendelea mbele. Bwana Mtume akashangaa kumuona kiongozi wa safari, mwongoza msafara hawezi kuendelea. Akamtaka Jibrail atangulie mbele. Jibrail akamwambia, hapa nilipofika mimi siwezi kutangulia. Afwan, kabla ya kufika Sidratul Muntaha, Jibrail alimchukua Bwana Mtume na kumpeleka peponi, kisha kumpeleka motoni. Alipompeleka peponi, raa an-nabiyyu anhara aljanna, akaona mito iliyoko ya peponi, kusurul janna, majumba mazuri yaliyoko peponi, athmarul janna, ashjarul janna, matunda pamoja na miti yote ya peponi akaweza kuishuhudia Bwana Mtume. Wahuruha, na mahurul aini wa peponi akaweza kuwaona. Baada ya hapo Bwana Mtume Jibrail alayhi salam akamtumia tunda Bwana Mtume, fi riwaya wakisema tufaha, riwaya nyingine ikisema ni safarjal, lakini lilikuwa ni tunda alolichuma Jibrail na kulipasua kisha kumpa Bwana Mtume akaweza kula tunda lile. Baada ya kula tunda lile ndilo lilotengeleza nutfa ya Fatima. Riwaya nyingine ikisema alipasua vipande viwili, kipande akala Muhammad, kipande kingine akaambiwa ampelekee Nabiullah, ampelekee Bi Khadija alaiha salam. Bwana Mtume akaendelea na safari ila Sidratul Muntaha. Kufika Sidratul Muntaha, Jibrail akafika kikomo. Bwana Mtume alipomtaka Jibrail aendelee na safari, Jibrail mtana, akimwambia siwezi kuendelea huko, huko hakuna kiumbe kilichofika. Hakika wewe ni kiumbe wa kwanza kufika huko na hakuna kiumbe kitakachofika zaidi yako wewe. Jibrail akamtaka Bwana Mtume aendelee, huku akimwambia mimi lao nikathubutu kupiga hatua moja na yeyuka naungua, siwezi kuthubutu hadhihi almaqam. Bwana Mtume akaendelea na safari mpaka akafika fakana qaba qausaini au adna. Mwenyezi Mungu akieleza fi surati An-Najm akisema Bwana Mtume akafika ukaribu wa mshale na upinde. Tunajiuliza, huu karibu, hal lillah makan? Je, Mwenyezi Mungu ana sehemu? Wako walioshindwa kutafsiri hapa wakasema alimuona Mwenyezi Mungu. La, Mtume hakumuona Mwenyezi Mungu huko mbinguni alipoenda, kwani Mwenyezi Mungu ili aonekane ni lazima awe ni jism, na ili awe ni jism lazima awe na adha, viungo. Akishakuwa na viungo anakuwa ni muhtaj, na akishakuwa ni muhtaj atakuwa ni mahduda, lazima awe na mipaka. Akishakuwa na mipaka ni lazima awe na mwanzo na mwisho. Akishakuwa na mwanzo na mwisho lazima atakuwa na aliyemtangulia, na hiyo siyo akida ya Kiislamu. Kwa Mwenyezi Mungu hakuonekana, Mtume hakumuona Mungu kwa sababu Mungu huwa basitun, sio mwili, hana viungo. Kitu ili kionekane ni lazima kiwe na viungo, kiwe na umbo, na ili kionekane ni lazima kiwe na sehemu, na ili kiwe na sehemu na kionekane, kinatakiwa kisiwe mbali sana wala karibu sana, kiwe ni saizi ya kati. Kwa Mwenyezi Mungu ni nani atamwekea usaizi ya kati ndio aonekane?
Fakana qaba qausain au adna, Bwana Mtume alikurubia ukaribu zaidi na Mwenyezi Mungu, kwa maana taallaka bihi ruhiyan, taallaka bihi ruhiyan, kiroho, kimoyo, ukaribu kimoyo, kiroho. Bwana Mtume alikuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, kama vile tunavyosema swala nyumbani inakuwa tofauti na msikitini, msikitini ni tofauti na msikiti wa Makka, msikiti wa Makka wowote ule ni tofauti na Masjid Al-Haram, Masjid Al-Haram ni tofauti na Al-Kaaba. Kila sehemu kuna utukufu wake. Taalluq yako wewe, mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu, ukiwa kwenye msikiti wa Dar es Salaam ni tofauti na ukiwa na msikiti wa Makka, ni tofauti na ukiwa na Masjid Al-Haram, ni tofauti na ukiwa kwenye Al-Kaaba, kwa kuwa ni sehemu takatifu zaidi. Kwa hiyo Bwana Mtume alipofika hiyo sehemu takatifu zaidi, uhusiano wake na Mwenyezi Mungu ulikuwa ni wa karibu zaidi. Bwana Mtume akamaliza safari yake ya Israa na Miiraj hii ambayo imetokea mwaka wa 5 wa Bi'tha. Israa na Miiraj imetokea mwaka wa 5 wa Bi'tha. Baada ya kumalizika kwa safari hiyo, Bwana Mtume alishuka. Baada ya kushuka ardhini akarudi nyumbani. Yusalu al-Imam Al-Kadhim alayhi salam, al-Imam Al-Kadhim anaulizwa ni kwa nini Mwenyezi Mungu alimpeleka mbinguni mtume wake hali ya kuwa yeye haonekani? Al-Imam Al-Kadhim alijibu kusema arada ayyusharrifa malaikatahu wa sukkana samawatihi wa yukarrimahum au wa yukrimahum bimushahadatihi wa yurihi ajaib adhamatihi. Al-Imam Al-Kadhim alipoulizwa ni kwa nini Bwana Mwenyezi Mungu alimpeleka mtume wake Miiraj, alijibu kwa kusema Mwenyezi Mungu alitaka kuwatukuza, kuwafanyia ukarimu malaika wake, malaika wote waweze kumshuhudia kiumbe bora kuliko wote. Ndipo akamchukua na kumpeleka kwa malaika waende wakamshuhudie ni nani kiumbe bora kuliko wote. Wayukrimahum bimushahadatihim, malaika wote waweze kumuona. Kisha baada ya hapo, wayurihi min ajaib adhamatihi, huyu bwana mtume naye anahitaji aonyeshwe miujiza na ukubwa wa Mwenyezi Mungu uliopo, aonyeshwe kwa macho yake. Na ndio maana alichukuliwa bwana mtume na kupelekwa kwenye pepo, akaione pepo na vilivyoko peponi. Kisha akaomba afunguliwe pazia la moto angalie vilivyoko motoni. Kwa nini? Ili anaporudi duniani akisimulia mambo ya moto na mambo ya pepo, yawe ni mambo aliyoshuhudia kwa macho yake, yawe ni mambo aliyosikia kwa masikio yake. Anapokuja kuelezea halawa ya matunda ya peponi na vyakula vya peponi, avielezee kwa kitu alichokionja. Hiyo ndio sababu ilikuwa Mwenyezi Mungu anamchukua mtume wake na kumpeleka Miiraj, akamuonyeshe ajaib na yaliyoko peponi, ili akisimulia kuhusu na pepo watu waweze kuelewa ni mambo anayesimulia kwa aliyoyaona kwa macho yake, na ajaib za nar na matukio ya motoni. Anapokuja kusimulia ubaya wa jambo fulani, awe analisimulia kwa kile alichokiona, kwa adhabu alizoziona kwenye moto ule, kutokana na adhabu ile au kutokana na kosa lile. Bwana Mtume akaweza kushuka, akakutana Jibrail, kisha Jibrail akaagana naye huku Jibrail akimwaga na kumwambia msalimie Bi Khadija. Bwana Mtume akashuka. Alivyorudi alfajiri, riwaya nyingine ikisema Abu Talib ami yake Bwana Mtume alimkosa Bwana Mtume na kuanza kumtafuta usiku ule. Wakakusanyika wakimtafuta Bwana Mtume wakiwa wanajiandaa na yupo tayari kuwaua Makuraish kama watakuwa wamethubutu wamemuua Bwana Mtume. Bwana Mtume akawa ameshuka. Aliposhuka Bwana Mtume akawasimulia yote yaliyotokea kwenye safari yake, safari ya kuanza Makka kwenda mpaka Palestine. Watu wengi wakalipinga, wakina Abu Jahal wakapinga, kwani jambo haliwezekani, huwezi ukasafiri safari ya miezi miwili kwa muda wa lisali moja, huwa ni uongo. Na ndio maana Qur'ani imelisimulia tukio la Isra, lakini tukio la Miiraj Qur'ani lam yatahaddath anhu bitafsil, kwa sababu kidogo linaendana na wenye kuamini, waumini, na watu wa Maka bado imani zao ni ndogo, hawezi wakasimuliwa tukio hili, kwani wangertadi wote wangekataa kama walivyokataa safari ya kawaida ya kutoka Maka mpaka Palestini. Bwana Mtume aliporudi moja kwa moja akaenda kwa Bi Khadija, na baada ya kukutana na Bi Khadija akapatikana Fatima Zahra, Fatima ambaye alitokana na tunda alilokula Bwana Mtume kwenye Miiraj. Tunda lile lilimfanya Bwana Mtume idha shtaka ila raihati aljanna shamamtu Fatima, alikuwa anapotamani ile harufu, kunusa harufu ya peponi, alimsogelea Fatima na kumnusa Fatima harufu yake, kwani akinusa harufu ya Fatima ni sawa na imemkumbusha harufu ya peponi. Kwa maana hiyo ndio tunapata Imam Al-Kadhim anapoeleza kwa nini Mwenyezi Mungu alimpeleka Bwana Mtume Miiraj, ili aweze kuwa na uhakika na matukio yote, au ameyafanya yeye, ameyaona kwa macho yake, au ameyaonja kwa ulimi wake, au kuyasikia kwa masikio yake mawili. Nasalullah tabaraka wa taala kwa kupitia siku hii adhim, siku ya Mab'ath ambayo ni Miladul Islam na Eidul Islam, ayarzuqana al-afiya was-siha, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.